Majina naitwa Boniface Sanga, ni afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Makete na ndio msimamizi wa mamlaka chakula, vipodozi pia na usimamizi wa taratibu za usajili wa majengo ya biashara kupitia TBS ambayo ni shirika la viwango Tanzania.
Hakikisha vipi watu wanapata chakula salama katika mazingira yanayowazunguka?
Nadhani cha kwanza tunakuwa na inventory, tunaita inventory, yani idadi ya majengo tulionayo katika eneo husika. Tunakuwa na maeneo ambayo yanazalisha chakula, yako maduka ya kawaida na maduka ya rejareja pia na hoteli na migahawa. Sasa ili tuweze kusimamia sawasawa vitu hivyo, lazima ujue yepi ni maduka ya jumla, yepi ni maduka ya rejareja, ipi ni migahawa na ipi ni hoteli. Sasa ukishatambua vitu vya namna ile, unakuja kusimamia utaratibu wa jengo lenyewe. Jengo lenyewe la kutoa huduma ya chakula lazima liwe na sifa. Kwanza liwe limepigwa dari na pia limepigwa lipu na limepakwa rangi. Rangi tunayotaka ni nyeupe na pia chini liwe limesakafiwa. Pia kwenye migahawa lazima mlango uwe ni ule wa kioo kuzuia vumbi na kuzuia wadudu kama inzi wasiingie eneo ambalo chakula kinaandaliwa au kinaliwa. Sasa ukishagundua au kujiridhisha na maeneo hayo kwamba yamekaa sawa, sasa unakuja na huduma kwa watoa huduma. Yaani mhudumu lazima amepimwa na anavaa sare, kofia nyeupe, kofia ya aina yote, iwe nyeupe iwe nyeusi, lakini nywele ahakikishe kwamba amezifunga au anafunika kitambaa. Pia avae sare, inawezekana kawa blouse au koti jeupe, wanaita wao demu, lazima avae. Pia asiwe anatumia ndala kwenye eneo la utoaji wa huduma ya chakula. Sasa chakula kile tunasema lazima kiwe kimeandaliwa mahali ambapo bado ni cha moto na pia kiwe kimefunikwa. Kwa mtu mwingine kabla hajatoa huduma lazima kiwe chakula kimewekwa kwenye vyombo kama hotpot au sufuria liwe la moto. Sasa usalama wa chakula kile tunataka jamii ifanye. Kuna vyakula sasa, maanake tunasema cross contamination, kwamba inawezekana nikawa na matunda yako nje, nikinunua nije ndani niweze nikachanganya. Sasa huduma hata ya chakula vile ambavyo vinatolewa kule nje lazima viwe vimehifadhiwa kwenye meza. Wafanyabiashara, kwa mfano ndizi, matunda yote lazima yawe yanauzwa mezani. Japokuwa tuna eneo la soko, mwandishi wa habari hapo, wale wanao wauzaji wa jumla wale wakifika wanashusha pale, lakini utakuta pale wanatandika masulfate, lakini pale ni kwa muda. Ingekuwa wanauza muda mrefu pale, tungeweza kusema na wao watafuta eneo la kwenda kufanyia. Wana siku mbili nadhani kwa wiki wanakuja wanashusha matunda yao, watu wanajumua, wanaondoka. Kwa hiyo usalama wa pale kidogo tunakuta ni mkubwa, ila wangekuwa wanauza kila siku. Najua wanasema vimelea vyote vya magonjwa viko maeneo matatu. Kuna magonjwa yanayoenea kwa njia ya maji, tunasema waterborne diseases. Kuna magonjwa yanayoenea kwa njia ya hewa, tunasema airborne diseases. Kuna magonjwa yanayoenea kwa njia ya uchafuzi wa mazingira, tunasema nini, environmental contamination. Sasa magonjwa ya hewa ndio hayo TB. Magonjwa ya maji kwa mfano kuhara. Magonjwa mengine ambayo nimesema yanachafuliwa kwa mazingira, kipindupindu, homa, mafua, minyoo, yote ile minyoo ya aina zote ile yakichafuliwa mazingira. Sasa vimelea baadhi ya wale wanakaa kwenye vumbi. Si unajua Makete kwetu kulivyo kuna vumbi jingi. Sasa wakati wa vumbi unakuta linatimuliwa vumbi ujuni mpaka huko linafika. Kwa hiyo kukiwa na vimelea pale daima vinabebwa vinakwenda kuwekwa kwenye nini? Kwenye chakula. Na ndio maana tunasema vyakula kama mchele, sukari, unga, unga wa ngano uwe unga wa ngano, chumvi zile za mawe, zote ziwe zinawekwa kwenye box. Box ambalo limekuwa lina kioo au limefunikwa na mfuniko ili kuepusha uchafuzi huo ninaosema wa vumbi au jamii yoyote. Unajua kuna binadamu akifika hivi kwako anaandaa chakula kule jikoni anapika kwa, hakuna kujifunika, hakuna kufunga mdomo. Sasa vile vyote unasema ni uchafuzi wa nini? Chakula. Sasa afisa afya lazima uhakikishe kwamba haya maeneo ambayo magonjwa yanaweza kaenea, yale ya kuhara lazima pimwe uone, yale ya kikohozi lazima pimwe uone, yale kwa njia ya hewa lazima upime uone. Kama yuko sawa sawa ndio namruhusu aendelee kufanya nini chakula. Na lazima kwenye mgahawa wanasema kisheria natakiwa nitembelee mara mbili kwa siku. Yaani nitakwenda asubuhi kuangalia wakati wa maandalizi ya chai, nitakwenda mchana kuangalia chakula cha mchana na wateja wanavyokula, au mpaka jioni. Sasa kwetu Makete wamezoea kiuza saa asubuhi mpaka saa 12 wanafunga. Lakini maeneo mengine ambayo yana mahoteli makubwa wanasema uende wakati wa jioni, si ndio wageni wanaingia kwa ajili ya kula, ili uhakikishe kwamba chakula kinachoandaliwa kiko salama salimini.
Namna gani miongozo na sera inawabana wanaokiuka usimamizi wa chakula katika maeneo ya umma?
Miongozo yetu inasema yeyote ambaye anakuwa amekiuka au jengo hilo nikikuta halina sifa. Na Makete niseme tuna hoteli mbili tu. Watu unaandika Idawa hoteli. Hoteli tunazo mbili tu. Kuna Madiani, kuna Madiani nyingine ko kule. Ndio inaitwa hoteli. Hivi vya njiani wanavyoandika hoteli ile sio hoteli. Sasa sheria inasema haikidhi viwango.
Haijakidhi viwango.
Sheria inasema ukisema hoteli niona hapo mahali unapaki na gari, watu wanalala, watu wanakunywa, wanakula na chakula na parking ya magari lazima nione. Ndio itaitwa hoteli. Tulizonazo sisi humu ni mama ntilie. Yaani ni wanasema ni tea room. Yaani vyumba vya kunywa chai. Ila watu wanasema nina mgahawa pale. Mgahawa na wenyewe una sifa zake. Sasa ili tuweze kusimamia sheria, lazima tufuate zile taratibu. Sasa tunakwenda na kitu ambacho tunaelimisha wana Makete, tufikia hatua kuita hii ni cafe, hii ni restaurant, hii ni hoteli, hii ni moteli. Lakini anayekidhi vigezo kwa Makete hoteli iko hii moja, iko Madiani kule Kipagala, iko na Madiani Villa ya hapa. Yale majengo tunaweza kaita hoteli, kwamba sheria na vigezo vikifuatwa hakuna atakayeendesha biashara zile hapa.
Mnahakikisha vipi makundi yote kwenye jamii wanapata chakula salama, hasa makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu
Nadhani huduma kwa hoteli sasa. Hiyo ninayokuambia tukifuata viwango. Hoteli yoyote tunasema tunaipa nyota. Yaani kishafikia hatua unasema hii ina nyota 3, hii ina nyota 2, ina nyota kadhaa. Kwa sababu lazima ikidhi vigezo hivyo tunavyovitaka wenye mahitaji maalum kwamba ataingilia wapi. Lakini majengo yetu mengi huku Makete vigezo vile haja, kwanza wale watu hawajawakumbuka. Hata maeneo ya huduma kama vyoo, ujenzi wa vyoo. Vyoo sasa hivi tumeanza kuboresha kwenye taasisi, kwenye shule za msingi na sekondari na vituo vya huduma, kuwapa wale wenzetu kipaumbele kwamba tunajenga choo kinaundwa kwa miundombinu ya wenye mahitaji maalum. Lakini majengo yote ya biashara hakuna anayejali kwamba ataingia mwenye mahitaji maalum.
maalum? Na tuzungumzie usalama wa chakula hasa pia nyumbani ambako kinaandaliwa, tukiachana na maeneo ya umma.
Nadhani nyumbani kidogo kunakuwa na shida kwa sababu unajua kaya, sisi tunasema kaya, tuna kaya 31,600 na ngapi hivi kwa wilaya ya Makete. Tafsiri kaya maana na baba na mama. Sasa kwenda kusimamia usalama wa nyumbani kwa baba na mama ile kidogo limekuwa kwetu ngumu. Lakini tunapokuwa kwenye ukaguzi wa nyumba kwa nyumba, na ndio maana tumefikia hatua ya viwango vya usafi wa mazingira wilaya ya Makete kuwa na ODF, yani vijiji vyote vimejenga nini? Vyoo, vimejenga vyoo na kuvitumia. Kujenga vyoo na kuvitumia vinaongozana na uwepo wa vifaa vya kunawia mikono. Sasa uwepo wa kunawia mikono kati ya kaya hizo 31,000, nadhani kama kaya kama 25,000 hivi, 5,000 ndo zinapotea. Kwamba unajua kuna kitu tunasema BCC. Community behavior change. Yaani kumbadili mtu tabia ni kazi. Utamwambia la weka kifaa cha kunawia mikono leo, anaweka, kesho ukienda hakipa anasema hiki kilikuwa cha bwana afya. Lakini wanasema tabia ya kunawa mikono inatakiwa iwe ni endelevu, kuwe na sustainability ya unawaji wa nini? Wa mikono.
Mikono.
Tusinawe mikono kwa sababu bwana afya kaja. Sasa usalama wa unawaji mikono, uwekaji wa vifaa vya kunawa mikono, ndio hicho mwandishi wa habari kinatupelekea sasa kwamba kaya hii tunaamini kama tulikwenda tukakagua tukakuta na choo, tukakuta na kifaa cha kunawa mikono. Kwa hiyo tunajua hata usalama wa chakula upo. Kwa sababu nilishatoa elimu ya unawaji mikono katika 5 criteria, yani maeneo hatarishi matano. Cha kwanza unawe mikono baada ya kutoka chooni, cha pili unawe mikono kabla ya kuandaa chakula, cha tatu unawe mikono baada ya kusalimiana au kumhudumia mgonjwa, cha nne nawa mikono kabla ya kuandaa nini? Chakula. Kabla ya kuandaa chakula nawa mikono. Baada ya kuandaa chakula unataka kula nawa nini?
Mikono.
Baada ya kutoka chooni nawa mikono. Kabla ya kumnyonyesha mtoto, si unajua kina mama, yani ziwa lile akitaka kutoa anagusa chuchu. Sasa kama ana mikono michafu maana anachafua nini? Chuchu. Na wengine anasema nawa mikono baada ya kumhudumia mgonjwa. Hiyo iko kwetu. Lakini hizi nne, mtu akinawa mikono kabla ya kula na akinawa mikono kabla ya kuandaa chakula na anawe mikono baada ya kutoka chooni, nadhani yale magonjwa hayatakuwepo. Na jamii nyingi sasa hivi zimeshaendelea hicho kitu zinasifanya, lakini kwa 100% huwezi kujua kwa sababu haipimiki, yani kwamba kaya zote hizi nyumbani usalama wa chakula upo.
Tunapohakikisha kwamba jamii inapata chakula salama, upi ujumbe wako na kauli yako kwa wafanyabiashara na wauzaji wa bidhaa mbalimbali hasa za vyakula?
Nadhani mimi swala la wauzaji na walaji. Kwanza nianze na walaji. Yaani walaji wahakikishe mahali wanapoenda kula au kupata huduma ya chakula, wahakikishe Hiyo miundombinu ninayosema inapatikana. Kuwe na maji ya moto na chakula ile cha moto, na kisha yule mhudumu amevaa sare kwa ajili ya kumhudumia. Sio ana manywele yale ya saluni tufikia anaenda disco, eh? Zile nywele. Maeneo hayo ni hatarishi. Ukiwa na manywele marefu yale yana bakteria fulani hivi ambao huwa wanaweza kaingia wakafanya food poisoning. Yaani kuna bakteria huko kwenye nywele. Wakitoka kwenye nywele wakienda kwenye chakula pale wana kiwekea sumu. Yaani wale bakteria wakizaliana pale ni sumu kwenye chakula. Hicho cha kwanza. Na kwa walaji na kwa watunzaji, naomba vyakula vyote vihifadhiwe eneo ambalo ni safi na salama. Kwa mfano, wauza mandazi wauzie kwenye box au ndoo zenye mfuniko. Lakini ndoo zenye mfuniko nazo zina madhara yake. Siku 3 zikikaa bila kuoshwa, wale wadudu huwa wanatengeneza. Unajua tunaitaga kitu fulani utakuta kama ukungu hivi. Sisi kwetu tunasema ile ni yeast, eh? Yaani wanasema wale ni wadudu waliozaliana, ni bakteria. Sasa wakikaa muda mrefu akae mle utakuta wametengeneza sumu. Unajua wale ni viumbe hai. Sasa ndoo ile isipooshwa kwa muda kadhaa wanatengeneza ukungu. Ukungu ule wale ni microorganisms. Yaani ni viumbe hai ambao wanaweza wakaleta sumu kwenye chakula. Kwa vile vyombo vio vinafanyiwa usafi kila siku. Huwa naangalia wauza samaki wanatembeza samaki kwenye ndoo zile. Kwa hiyo ninachoshauri wawe wanafanya usafi kila kukicha.
Na umetuambia kwamba wale chakula cha moto, inapotokea amefika mgahawani kuna chakula cha baridi, anapaswa ukirejesha?
Yaani kisheria haruhusi kulipa. Yaani kama alichota kijiko cha kwanza cha pili anakuta chakula ni cha baridi, kisheria haruhusi kulipa kwamba huduma iliyotolewa haiko sahihi. Hata ukinywa chai uone ya baridi, mwambie mama, hii chai naomba nibadilishie nyingine na hii silipi. Kisheria ni kuruhusu mteja. Kwenye mwongozo, kwenye miongozo yetu ipo.
Uko tayari kuwatetea wakishtakiwa
Yaani akini kwanza wanipigie kwamba mimi mahali fulani nilienda nikala chakula nikakuta cha baridi na naomba unisaidie hela yangu irudi. Na huwa kuna mahali huwa tunasema hata ukikuta umekula chakula hoteli X hatimaye umekuja kudhulika, unatakiwa uje utoe taarifa idara ya afya to make follow up, wapi ulikula chakula hicho, kwa sababu kuna chakula ambacho ukila ndani ya masaa 12, ndani ya masaa 6 mpaka 12 lazima tumbo lako lijibu. Sasa likijibu, obviously utakuwa unakumbuka nilikula same fulani.
sehemu fulani,
Na sisi tunasimamia sheria hii.
na mko tayari kuwatetea?
Na tuko tayari kuwatetea watu wa namna ile. Yaani tuko tayari kuwatetea waliotoa taarifa, sio wale waharibifu, wale waliotoa taarifa ya kuonekana kuna mahali service za chakula ziko ovyo. Kwa hiyo wakituambia sisi maeneo hayo tunakwenda tunasimamia na tunafunga.